Pia katika siku 8 tutakazokuwa hapa tutashuhudia mashindano ya mifugo ambayo yana lengo la kuwahakikishia wafugaji kuwa matumizi ya teknolojia ya ufugaji yanawezekana katika mazingira ya kufuga kwenye maeneo anayoishi na kushawishi matumizi ya teknolojia ya ufugaji bora. Aidha, maonyesho kama haya huwezesha wafugaji kujenga imani ya wataalamu na ugani kwa kuhakikishia kuwa ushauri wao ni wa thamani na wenye tija. Pia husaidia kujenga imani kwa wafugaji kuhusiana na matumizi sahihi ya teknolojia za ufugaji bora zinazotolewa na watafiti hapa nchini na kuwafundisha kutumia mbinu hizo kuboresha ufugaji wao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kule Mbeya kwamba serikali ianze kufanya mabadiliko ya ujenzi wa viwanja vya Nane Nane, na viwanja vya kwanza kwa ajili ya ujenzi ni kiwanja cha Nzuguni na kiwanja cha Mwakangale kule Mbeya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hali ya kawaida mwaka huu tungesema kwamba tunaahirisha shughuli za Nane Nane mpaka tumalize kazi ya ujenzi, lakini tukasema kwamba shughuli za Nane Nane zitaendelea na ujenzi utaendelea kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza ujenzi wa uwanja huu. Uwanja huu utajengwa kwa fezi kama tatu mpaka utakapokamilika. Na fezi ya kwanza ndio hii imeanza, ilikuwa ni shughuli ya kuondoa watu waliokuwa wamevamia eneo hili. Na washukuru sana wao wenyewe kwa hiari, baada ya kukaa nao walikubali kuondoka kwa sababu wanafahamu eneo hili ni mali ya serikali. Kwa hiyo serikali imeanza kazi ya ujenzi wa uzio. Uwanja huu utakuwa na maeneo ya vipando, uwanja huu utakuwa na maeneo ya show ya mifugo, uwanja huu utakuwa na maeneo ya kufanya shughuli za uzalishaji mwaka mzima, lakini ndani ya uwanja huu kutakuwa kuna eneo la conference facility na mikutano, lakini vile vile kutakuwa kuna eneo la incubation center kwa ajili ya vijana wanaofanya mambo ya teknolojia. Na hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli za ujenzi zimeanza. Mpaka fezi zote zitakapokamilika, serikali itatumia zaidi ya shilingi bilioni 40 kukamilisha infrastructure yote ya uwanja wa Nane Nane Nzuguni Dodoma. Mheshimiwa Rais katika shughuli atakazozifanya tarehe 8, mojawapo itakuwa ni uzinduzi wa mechanization center na vifaa kwa ajili ya wakulima. Serikali imeanza kujenga vituo 10 vya kwanza ambavyo vitagaiwa matrekta na power tiller. Mheshimiwa Rais atazindua jumla ya trekta 500 na power tiller 800 za kwanza. Maelekezo mliotupa ni kwamba kufika mwaka 2030 tuwe na vituo vyenye jumla ya trekta 10,000 ambazo wakulima wadogo watakuwa wanakodi kwa bei nafuu. Baada ya ruzuku ya mbolea, sasa serikali inaenda kutoa ruzuku ya vifaa kwa ajili ya wakulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunawashukuruni sana kwa hatua hii. Mkulima hahitaji kuwa na trekta, lakini anahitaji shamba lake lilimwe kwa trekta, shamba lake lipandwe kwa planta, lipigwe haro, apate boom sprayer ili aweze kufanya kilimo chake vizuri. Serikali inawekeza fedha katika eneo hili.
Ndani ya nchi yetu. Tanzania ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuiweka kimkakati, na mkakati huu unagusa pia kibiashara. Hatua mojawapo iliyochukuliwa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata masoko ya mazao yetu yote ambayo tunayalima na pia tunafuga na yale ya uvuvi. Kwa upande wa kilimo, kufikia mwezi wa 6 mwaka huu tuliweza kupata masoko kwenye nchi za China, India, Marekani, Pakistani na Brazili, ambako tani milioni 1.574 za mazao ya matunda na jamii ya kunde zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 2.3 zimeuzwa katika nchi hizo. Maparachichi, machungwa na ndimu, pilipili hoho, zote hizi sasa hivi tunapata masoko kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo na cabbage pamoja na carrot. Kwa hiyo wananchi, nimeamua kutamka haya polepole ili msikie, muelewe na mjue kwamba serikali yenu inafanya kazi wakati wote chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia kwa hatua hii tuliyoifikia.